Tulikuwa na watu wengi sana walioomba dhamana ya uongozi wa halmashauri katika Chama cha Mapinduzi. Licha ya kwamba sisi kwa kweli tumepewa heshima kubwa na Watanzania, tumeshinda kwa kishindo, lakini bado tumesema mchakato huu wa kiuchaguzi lazima uende mbele na kwa kiwango cha juu kabisa uwe shirikishi kwa wote. Kwa katika jiji la Dar es Salaam walijitokeza watu 9. Katika jiji la Arusha, haya ni majiji sasa, walijitokeza watu 17 kuwania nafasi ya umea. Katika jiji la Dodoma walijitokeza watu 7. Katika jiji la Tanga walijitokeza watu 6. Katika jiji la Mwanza walijitokeza watu 7. Katika jiji la Mbeya walijitokeza watu 10. Sasa katika nafasi ya meya wa manispaa watu 20. Nafasi ya wenyeviti wa halmashauri za wilaya watu 130, halmashauri za wilaya ni 137. Sasa waliojitokeza, nataka kurudi pale. Nafasi za meya wa manispaa ziko 20, waliojitokeza ni 150. Nafasi ya wenyeviti wa halmashauri za wilaya ziko 137, waliojitokeza ni 682. Nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji, nikisema miji ni kama Tunduma, ni kama mji kale, Ni kama Simanjiro, ni kama mji kale kwa maana hiyo. Nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji ziko halmashauri za miji 22 na walijitokeza watu wana CCM 109. Na napenda kuweka angalizo ya kwamba zoezi kama hili ambalo leo ninatoa taarifa zake kwa upande wa Zanzibar linaendelea kwenye mchakato, na hivi karibuni nitawatangazia tena baada ya vikao vya uamuzi kuwa vimekamilika, kwa sababu kule kuna masuala ya kikatiba na kisheria yanatakiwa kuzingatiwa kabla hatujalikamilisha zoezi hili. Kwa leo nitawatajia kwa maana ya Tanzania bara. Sasa tunaanza na hawa ambao nawatamka leo hii, hamtakiwi kusherehekea. Unajua hata baada ya kuwa tumeshinda uchaguzi mkuu kwa kishindo, hatukupeleka sherehe kwa sababu tulihemewa na kiwango cha imani kubwa. Unapoaminiwa unatakiwa kwanza umuombe Mungu sana wa mbinguni akupatie hekima na busara za kutoa utumishi ule ambao Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania unatarajia. Kipindi hiki hatutakuwa na mzaha. Hatutakuwa na mzaha kwa viongozi ambao watashindwa kuwajibika katika kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Mnafahamu tuna kama siku 1800 hivi na 25 ambazo ndio tunazo. Nikisema miaka mitano mnaweza mkaona ni mingi sana. Ni siku 1800 hivi na 25, na hatuna muda wa kupoteza. Kipindi hiki Chama cha Mapinduzi, na nimeshawaambia hapo kabla, tangu uchaguzi mkuu tunafanya kazi kwa shift. Wako watu wanafanya kazi mchana, wako wanafanya kazi usiku, kuendelea kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Kwa viongozi hawa ambao ninawatamka hapo, wanaokwenda sasa katika mchakato wa mwisho wa kumpata mmoja baada ya kuwa kamati kuu imewathibitisha, mnayo kazi kubwa mbele yenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.